Karibu sana ndugu mtazamaji wa Simulizi Star, na leo hii tunaenda kuangalia jinsi ya kumvutia mvulana atakaye kuheshimu na kukupenda. Naam, huenda wajiuliza kwa nini wanaume wanipendi, labda kwa nini huwavutii? Lakini wakati mwingine hata wale ambao unahisi huenda wasiwe nakabiliwa na changamoto hizi, nao wanakumbwa na changamoto hizi za kuhisi kwamba hawafai, kujihisi kwamba hawawavutii wengine, labda kwa sababu wanaume huwa wanakuja na baada ya muda wanaondoka, wanakuja baada ya muda mchache wanaondoka tena, wanaondoka wakati ambapo wao bado wanahitaji sana, ambapo hawahitaji kuvunja hayo mahusiano. Sasa katika video hii tutaenda kuzungumzia swala hili husika, mambo gani unaweza ukafanya wewe dada ili utie yule ambaye atadumu na wewe, yule ambaye atakuwa na maoni yanayofaa ya kudumu na wewe. Kwa hiyo katika video hii tutaangalia mambo gani yanayoweza kuwavutia wavulana na jambo moja kuu ambalo unapaswa kuliepuka ili usiweze kumpoteza huyo mwanaume ambaye amekuja katika upande wako. Sasa kabla tujaendelea mbele, hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ili uwe ukipata update ya video zote ambazo huwa tunazifanya hapa. Hii ni Simulizi Star na mimi naye kuletea makala hii ni Xavier Dankani. Basi wacha tuendelee. Mambo ambayo unapaswa sasa kuyazingatia, mambo ambayo wewe unapaswa kuyafanya. Na mambo matano ambayo tutayazungumzia ambayo wewe unatakiwa uwe unayafanya kwa kawaida. Jambo la kwanza, tambua akili na moyo wako. Kwa hiyo kabla hujaanza kuendelea zaidi kulaumu kwa nini au utawavutiaje wavulana, basi jitambue, jichanganue akili na moyo wako. Kwanza yaelewe maoni yako na moyo wako kwamba unataka nini na wewe ni nani. Kwa hiyo ukishajijua wewe ni nani na unataka nini, itakusaidia kujichanganua na kudili na wale ambao wanafaa kwenye yale yanayohusiana na wewe na kuwaacha pembeni wale ambao hawafai. Kumbuka, huwezi kumvutia kila mtu. Kwa hiyo ukishajichunguza wewe ni nani, itakufanya uweze kupambana kwa ajili ya kuwavutia wale tu ambao wanaendana na nia na ndoto zako wewe. Unajua wanaume wengi wenye malengo na heshima na wenye nia sahihi kupenda wanawake ambao wanaweza kujieleza waziwazi, wenye unyoofu, ufasaha katika mazungumzo, uwezo wa kupambanua mambo na hata kuwa wenye malengo. Wanaume ambao wanapenda wanawake ambao hawana malengo, hawana msimamo, hawana uwezo wa kujieleza ni wale ambao wana nia ya kutimiza tamaa zao za ngono labda au mambo yao hususan, na baada ya hapo huwa wanaondoka. Ukweli ni huo kabisa. Kwa hiyo wewe kujijua wewe ni mwanamke wa aina gani, kwa hiyo sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Ukubali tu kila unaloambiwa? Una misimamo yako, una malengo. Kwa hiyo sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Ukubali tu kila unaloambiwa? Kwa hiyo ukijichunguza sifa hizi, kama una msimamo, una malengo, ukiendelea kujichanganua, huenda kutakujibu, kutakupa majibu sahihi ya nani unayetakiwa kumvutia. Kwa hiyo sasa hutakuwa sasa ukijilaumu kwa sababu tu kila mwanamume akuvutia. Hapana, utakuwa ukijilaumu kwa sababu ya wale ambao unavutiwa au unawataka basi hawavutii nawe. Jambo la pili ambalo unapaswa kuzingatia, jifunze kuheshimu wengine. Unajua kama vile ambavyo wewe unataka kupendwa sana na kuvutia, ndivyo wanaume wengi wanavyopenda sana heshima. Utafiti mmoja uliofanywa kwa mamia ya wavulana ulionyesha 60% walithamini zaidi walipoonyeshwa heshima kuliko walipoonyeshwa upendo na marafiki zao wa kike. Na hata utafiti huo huo uliofanywa kwa wanaume wenye umri mkubwa, 70% Walionyesha kwamba walithamini zaidi heshima waliopewa na wake zao kuliko hata upendo waliokuwa wakipewa. Lakini sasa mtego ambao upo kwa wanawake wengi wa kizazi chetu wa siku hizi, wengi huhisi kwamba kuonyesha heshima kwa mwanamume ni kama utumwa au ni udhaifu. Kwa hiyo matokeo yake sasa wanakosa kuonyesha heshima kwa marafiki zao wa kiume, na matokeo yake sasa wanaume wengi huwa wanawakimbia kwa sababu wanahisi kwamba hawana heshima, kumbe ni mambo tofauti. Kwa hiyo simaanishi kwamba huo ukikubali kila jambo ndio uonyeshe heshima, hapana. Ninachozungumzia hapa, uwe na usawaziko na maoni yako. Unaweza ukapinga maoni yako, kuelezea maoni yako, ukatenda kulingana na wewe unaona sahihi, lakini njia yako ya kuwasilisha unaiwasilishaje? Unashughulikaje na watu wa familia yako? Unaonyesha heshima unaposhughulika nako, hata kama unaona kinyume na kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kuanza kumvutia mvulana mdogo mdogo, akaanza kuhisi anakupenda. Kama ulifuatilia video yangu ya kwanza, nilizungumzia upendo halisi na upendo wa kupumbazika, jinsi ya kujua kama unampenda kweli. Ukifuatilia ile video nilizungumzia upendo halisi huja baada ya kukusanya baadhi ya vitu na huja taratibu sana, sio kama upendo wa kupumbazika. Upendo wa kupumbazika huja haraka tu, unajikuta unampenda mtu alafu huna sababu za msingi, huwa zinabezi katika sifa za nje, lakini upendo halisi unabezi katika sifa za ndani. Sasa sifa za ndani, sifa za utu ndo hizi ninazozizungumzia leo hii katika video hii. Kwa hiyo unamvutia mtu katika upendo halisi, sio upendo wa kupumbazika, katika upendo halisi ambao unachukua muda na ndio unaodumu sana katika mahusiano. Huo ndio unaozungumzia. Kwa hiyo ukiwa unajifunza kuwaheshimu wengine, ukiwaheshimu wengine, basi wale pia watakuheshimu. Mwisho ataanza kukupenda, ataanza kuvutiwa na wewe. Kumbuka, mwanamume yeyote anavutiwa kwa haraka sana na sifa ya heshima kuliko uzuri wako. Ndio maana leo hii kuna wadada wengi wazuri lakini hawajaolewa. Kuna warembo wengi sana lakini waliishia kuzalisha watoto na wakaachwa mtaani. Lakini kuna wadada wa kawaida sana, simple sana, wamedumu kwenye ndoa zao, leo hii mwaka wa 50 wanazeeka pamoja na waume zao. Kwa sababu gani? Sifa hii ya heshima huwa inamata sana kwa mwanaume yeyote. Yaani anaweza akathamini zaidi heshima kuliko hata upendo unaomuonyesha. Kwa hiyo kuonyesha heshima katika mazungumzo na uchangamfu ambao unauonyesha, basi utawavutia wanaume wengi sana wenye sifa na marejendari waweze kuwa karibu nawe. Jambo la tatu, valia kwa kiasi na uwe msafi. Unajua, mapambo na mavazi ni kama mabango yanayotueleza kwa kina jinsi tulivyo na maoni yetu. Kwa hiyo kuvalia kwa kukosa utimamu wa akili, basi kutawavutia pia wale waliokosa utimamu wa akili. Kwa mfano, umevalia nguo nusu uchi au nguo ambazo zinaamsha hisia za ngono, huenda wale ambao wanakuona wakahisi labda wewe unapendezwa sana na ngono, basi utavutia wanaume tu wale ambao wanapenda sana ngono kuliko wale wenye nia ya kujenga maisha. Kwa hiyo huenda mwingine akahisi tu labda nawe ni kati ya makundi yale yale ya watu ambao hawana ufasaha, hawana star, ukakosa mchumba, ukakosa mtu mwenye heshima kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo valia kwa kuheshimu hadhi yako, yachague mavazi na mapambo yako kwa njia yenye ufasaha na utimamu wa akili. Wanaume wengi hawavutiwi sana ukijipamba, ukijipodoa kupita kiasi. Hapana, wanavutiwa na mambo machache sana: utimamu wako, jinsi mpangilio wako ulivyo, unajipangiliaje. Mimi ni mwanamume nayezungumza, naelewa, navutiwa na wanawake wenye asili gani, wenye tabia zipi. Kwa hiyo ninachokuambia 90% ndicho ambacho wanaume wengine pia wanavutiwa nacho. Jambo la nne, jiheshimu wewe mwenyewe. Sasa jiheshimu. Ukijiheshimu utakuwa kama daraja la kuwa na kiasi katika mazoea na mazungumzo. Mfano, kutakusaidia kutomtizama kila mwanamume kwa jicho fulani la udadisi au la utongozi, lakini pia kutakusaidia kuwa na kiasi unaposisimuka wakati wa mazungumzo. Unajua kuna wengine, dada wengine wanapenda unapozungumza nao wakisisimka wanakushikashika, wanakuangalia kwa mtindo fulani. Sasa Ikiwa kama hujiheshimu na huna utambuzi, kwa hiyo zile hisia, mtindo ule utakuwa nao ukionyesha kila mtu, basi wengine watahisi labda wewe ni mtu wa kupenda penda kila mvulana, basi ukakosa ile sifa ya kuwavutia wengine. Lakini ukiwa na usawaziko na unajiheshimu, basi utakuwa na kiasi unaposisimka kwa kufurahia kile ambacho umeambiwa na kadha wa kadha, na itakusaidia kutosisimka vile kwa kila mtu tu, bali kwa yule ambaye unamlenga hasa, unamtarget hasa. Pia itakusaidia kuwa na kiasi, kutofanya tu ili umpate, ila kuwa na njia sahihi ya kufanya ili umpate. Wanaume wengi sikuficha wanapenda wanawake wanaojiheshimu, wanawake wanaojitunza, wanawake wenye fikra. Umeona? Kwa hiyo mwanamume akikupenda kwa sababu huna fikra, kwa sababu hujiheshimu, ni kwa sababu anajua atakutumia kwa muda mfupi na atakuacha. Kwa hiyo hutakuwa na athari yoyote katika maisha yake, kwa sababu kama atakuwa utaishi naye kwa muda mrefu, anajua akikuchukua kwa wakati huo wewe huna tabia kujiheshimu, maana unaenda kuidhalilisha familia yake. Sasa atakuchukua kwa sababu anakutumia mara moja, atakuacha kwa sababu anajua kwamba hutakuwa na impact yoyote katika maisha yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo take care. Kama unataka kuwa kwa mwanamume kwa muda mrefu, hakikisha unajiheshimu, unakuwa na kiasi katika mwenendo wako na mazoea yako. Jambo la tano, ndugu mtazamaji, ni kuwajibika. Jinsi ambavyo unawajibika katika majukumu yako pale nyumbani au katika shughuli mbalimbali kiu wanawake wako, basi mambo hayo yanaweza kuwavutia wavulana kuanza kuvutiwa nawe. Unajua watu wengi huwa wanaangalia jinsi ambavyo unawakea wadogo zako, jinsi ambavyo unawakea wazazi wako na jinsi ambavyo unawakea watu wengine mtaani. Unashughulikaje, unawaonaje, unawachukuliaje majukumu yake yako kama mwanamke, unayatimizaje kabla unavyoishi peke yako au pale nyumbani. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaweza kumvutia mwanamume taratibu na kuanza kupendeza nao kikweli, na ule upendo halisi ukaanza kumuingia, kwa sababu anaona kwamba wewe ni mwanamke ambaye unatimiza yale ambayo anahitaji, unakuwa mwajibikaji, unasimama katika position yako kama mwanamke. Kwa hiyo hii ni jambo lingine ambalo wanaume wengi huwa wanaliangalia. Nota bene, katika mambo hayo manne ambayo nimezungumzia, haya yatakusaidia sana kujenga upendo halisi kumwelekea mwanamume yule ambaye wewe unamtaka. Ukiwa na vitu hivi, lazima utampata tu yule mwanamume ambaye wewe unamtaka, kwa sababu hizi ndio vigezo vinavyotengeneza upendo halisi kwa mwanamume, sio upendo wa kupumbazika. Upendo wa kupumbazika kwa mwanamume unatengenezwa na shepu, mavazi, labda kuvaa kwa kukosa utimamu wa akili na mambo kadha kadha, kama nilivyozungumzia video ile ya kwanza. Basi nikwambie, epuka hili. Epuka kuhamisha majukumu yako kwake bila sababu ya msingi. Namaanisha nini? Epuka sasa kumfanya huyo rafiki wako, hasa kama ndo mnaanza tu uhusiano wenu. Usitake kujua kila anachokifanya, kila anayezungumza naye, usimbanebane, mpe uhuru. Na pia epuka kumfanya sasa ni kama baba yako, kwamba kila kitu unachokihitaji, kila uhitaji wako unaomba kwake. Leo una hiki unaomba kwake, kesho una hiki unaomba kwake. Huenda hata kama una nia nzuri kwake, huenda sasa yeye akahisi kwamba labda unataka tu mchune kisha ule nia. Kwa hiyo sasa lazima uepuke vitu kama hivi. Kwa hiyo naamini mapendekezo haya niliyozungumzia katika video hii, ukiyatumia vizuri, na hakika utaweza kuwavutia wachumba wenye heshima na watakao kuwa na mapenzi ya kweli na malengo na wewe. Nategemea kumuona shemeji yangu wa ukweli hivi karibuni. Basi usisahau kusubscribe channel kisha ubonyeze kitufe cha alama ya kengele. Comment hapo chini kama una swali au una jambo lolote ambalo ungetaka kulizungumza. Namba yangu WhatsApp ni 0621149900. Kwa ushauri, kwa mawazo tunaweza kuyajenga. Karibu sana.